Unaekanga simu yako chini, ama uko kwa kitanda, ama umekaa tu mahali tu umeangalia hivi, unaona picture imekukujia kama video, unaona mtu amekufa, mtu unapenda, na umeenda kwa mazishi yake, unaona hadi ile nguo yenye umevaa, unaona mpaka tribute, hadi unaanza kumfanyia tribute, na huyo mtu hajakufa. Hiyo kitu tu imekuja na unaanza kulia, unamwaga machozi kabisa mpaka unaanza zile za kutokwa na roho, alafu ndio unashtuka, nafikiria nini? Ushajiuliza nini, kwa nini hiyo kitu inakujanga? Hey, hiyo kitu ikujangi kwa kila mtu, na kuna wale inakujianga na kwa sababu yake. Na hapa pia kuna huyu mtu, ama ikuwe wewe pia, unaona adui yako kwa vile unamchukia, kwa vile maybe alikutenda. Hata uombi Mungu akufe, lakini unaona picha amekufa. Unaona huyo mtu amekufa, uko kwa mazishi yake. Sasa unaona mpaka wewe unaweza enda backbencher tu, unaangalia, alafu uende, unajiona mpaka umeenda mochari, umemview, umeona ukweli ni adui yako amekufa. Unaona mpaka ukienda maybe ni sherehe kucelebrate huyo mtu amekufa. Lakini in that moment unaanza kusikia ati, yani unaanza kusikia si ka furaha uko nayo, ni kama huzuni uko nayo. Alafu unashtuka unasema, nafikiria nini? Hey. Yaani uko na ile nafikiria nini? Ushajiuliza? Ama wewe hiyo kitu tu inakukujanga na uko normal. Ushiangalia mama yako ama mzazi wako kama uko naye, ama mtoto wako ama mtu wenu ama mtu unapenda, ukaona amekufa na umeenda mazishi, umemview, unaona vile unaweza lia, yani hata unaweza lia, yani unaona ukilia, unaona ukianguka chini, unaona mpaka ukifaint, unaona mpaka vitu, unaona mpaka watu wengine wakiwa kwa hiyo mazishi, unaanza kuona tena kama ni mtu maybe hakuwa anaangaliwa na watu, unaanza kuona watu wakijitokeza kusema vile wamesimama naye na wewe unajua yani unaanza hizo vitu. Ushajiuliza ni kwa nini hiyo kitu ikuangi kwa kila mtu? Sio kila mtu vitu zingine ati wewe unaonanga, unafikiria kila mtu anaonanga. Ama ile kitu unafikiria kila mtu anafikirianga. Hii inakuanga level, spiritual level. Na most ukiona vitu kama hizo, unaweza kakua huyo mtu pia ako chini sana kiimani. Na pia inaweza kakua, yani pia kifo yake inaweza kakua iko karibu. Mpaka unaanza kumuona na ako ngali hai. Ukiona vitu kama hizo, si poa kupuuza. Unafaa uombe. Unaomba Mungu ndio kitu isitendeke. Juu most of those things zina happeningi. Zina happeningi. Ndio unasikianga watu wakisema ama mtu akisema na nilikuwa nimefikiria na nilikuwa hiyo kitu usikwange unasema na nilikuwa. Ukiona hiyo kitu immediately unaanza kuiomba, kuiombea isimame. Okay? Usiipuuze. Hiyo kitu usiwahi ipuuza hata kidogo. Unless ikuwe unataka wafe. Lakini kama hutaki wafe, simama kwa maombi. Juu the moment umeomboleza na huyo mtu ako angali hai, anakuanga sasa anga ya kifo inaanza kumtafuta. Sawa? Tumeelewana? Usipuuze.